Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulihi al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rahma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, tupo katika tarikhi za mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja ni moja kati ya miezi minne mitukufu ambayo Allah tabaraka wa taala ameitaja kwenye Qur'ani kwa ujumla na kwenye Sunna imetajwa kwa ufafanuzi. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an al-Karim anatufahamisha kwamba inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Al-aya. Maana aya hii ni kwamba Allah anasema bila shaka yote idadi ya miezi mbele ya Allah ni 12. Ndani ya miezi hiyo 12 iko minne mitukufu ambayo hii kwenye sunna imefafanuliwa mmoja baada ya mmoja, na mmoja kati ya hiyo ndio huu ambao tulionao, ambao ndani yake kuna ibada kubwa, ibada muhimu sana, ibada ambayo ndio muhimili wa maisha ya Waislamu, ibada ya hija. Kama mada yangu ilivyoainishwa kwamba ni falsafa ya hija, na imekwenda sambamba na huu mwezi wa Dhulhijja ambao bado ndugu zetu waliokwenda huko kutekeleza ibada hiyo adhimu bado wako wanaendelea na majukumu yao. Tuseme tu kwamba katika dini yetu ya Uislamu hukumu zote za sheria hazijaacha kuwa na hikma yake, hazijaacha kuwa na sababu zake za msingi. Allah anapoamrisha jambo huwa ni lazima ndani ya hilo jambo kunakuwa na hikma. Sasa Muislamu kama Muislamu atambue hiyo hikma au asiitambue, lakini ipo katika kile ambacho ameamrishwa, ipo katika kile ambacho amekatazwa. Hakuna mahala palipokosa hikma, na ndiyo tafsiri ya falsafa. Ndiyo tafsiri ya falsafa, tafsiri yake ni hikma. Na miongoni mwa hikma za hija Ni kwenda kujiwakilisha kuwa mgeni wa Allah kwa munada ambao ameutoa Nabii wetu Ibrahim alayhi salam alipoambiwa waadhim fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Allah tabaraka wa taala alimpa amri Mtume wetu Ibrahim alayhi salam aite watu katika hija, na Allah akasema watakujia watu au watakuja watu kwako wakitembea kwa miguu na wengine wakiwa wamepanda wanyama waliokonda, mapunda waliokonda. Lengo la kuja kwao kuja kushuhudia na kuona manufaa yao, manafia lahum, manufaa yao. Kwa hiyo lengo kuu la kuwekwa ibada hii Allah tabaraka wa taala ameliainisha kwenye Qur'an kwa ujumla aliposema liyashhadu manafia lahum. Na sisi kwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam, kama Allah alivyoeleza kwamba yeye ndiyo baba yetu ambaye yeye mila yake ndiyo sisi tunatekeleza yetu yote kwa kufuata mila ya Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Allah anaeleza kwenye Qur'an, wajahidu fillahi haqqa jihadi huwajtabahu wama ja'ala huwajtabakum wama ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu alaykum shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala an-nas. Al-aya. Allah anasema pambaneni, fanyini juhudi kwa ajili ya Allah, tena juhudi kubwa, juhudi ipasavyo. Allah tabaraka wa taala yeye amekuchagueni nyinyi, na vile vile hajajaalia kwenye nyinyi katika dini kuwa na tabu na matatizo. Dini yenyewe ni mila ya baba yenu Ibrahim, mila ya baba yenu Ibrahim ambaye yeye amekuiteni nyinyi Waislamu hapo kabla na vile vile katika huu muda mlionao ama kwenye Qur'an, ili mtume aje kuwa shahidi juu yenu na nyie muwe mashahidi juu ya watu. Kwa hiyo kwenda hija ni kwenda kujiwakilisha na kujitambulisha kwamba sisi ni wale wafuasi wa mila ya Ibrahim alayhi salam, na ndio maana matendo yote ama takriban yote yanaendana na maisha ya Nabii Ibrahim pale Maka na familia yake. Lakini vile vile tukienda katika kuangalia yanayopatikana katika hiyo ibada, pamoja na kuwa ni ibada, lakini je, ni ibada tu inakwenda kufanywa na kuisha kama ibada, au yapo ambayo yanazungumzwa katika hayo matendo? Maana matendo pia huongea jambo. Sasa wako watu wanaotambua kwamba tendo hili linamaanisha nini, Allah warehemu watu wao, lakini pia kuna watu wasiotambua, yatakiwa watambulishwe. Niseme kwamba katika Uislamu kuna alama ambazo zenyewe zinaashiria kitu fulani, na ndo akasema wasemao lisanul hal afsah min lisan almaqal, lugha ambayo inaongelewa na mazingira ni fasaha zaidi kuliko lugha itakayosemwa na mdomo. Sasa kwenye Uislamu kuna hayo mazungumzo ya matendo yetu kwamba yanaashiria nini. Sasa yako ambayo yamesemwa kwa mdomo baadaye, lakini yako mengine yameachiliwa tu yaendelee hivyo, mwenye akili atajua maana ilo tukio.
Nipende kutoa mfano mmoja. Kwenye sala huwa tunakaa safu, tunaungana nyayo kwa nyayo, visigino vikutane. Tendo hili lina maana kubwa, na maana hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alishaitaja. Baada ya kupanga, akiwa anapanga safu husema istawu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, nyosheni mistari katika sala msitofautiane, ikaja kuwa sababu ya kutofautiana nyoyo zenu. Sasa hikma ya kunyosha safu katika sala Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiainisha kwa kusema kwamba hikma yake ni kwamba musije mkakhtilafiana nyoyo zenu. Na ilifikia hadi Mtume kuna siku moja alishawahi kupanga safu akaelekea kibla kutaka kuswali, akageuka tena kuangalia, akaona kuna mmoja kidogo ametoka katika mstari, akaenda akamweka sawa. Lengo ni kwamba wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Hili Mtume amelisema. Lakini mengi katika yale ambayo tunafanya katika hija yawezekana hatujapata maelezo yake, kwa nini kuna hili. Kwa mfano, kwenye hija kuna mawe mawili ya kihistoria. Kuna jiwe moja linaheshimiwa sana, linaitwa Al-Hajarul Aswad, na kuna jingine hupigwa mawe, lakini yote ni mawe. Kwa nini? Kuna hikma gani ya haya mawe mawili? Hili moja tuliheshimu na limekaa mahala patakatifu, maana limekaa katika haram, linaheshimiwa, na jingine limekaa kando huko Mina, haliheshimiwi, linapigwa mawe. Yote ni mawe. Sasa kwa macho ya kawaida ukiangalia mawe kama mawe huwezi kupata chochote, lakini ukiangalia nje ya haya mawe kuna nini? Ndio hiyo inaitwa hikma ya hija au hikma ya kufanya ibada hizo katika hiyo ibada ya hija ambayo baadaye tutazungumzia inshallah. Lakini pia kuna mambo ambayo tunafanya kabla ya kuingia pale katika haram. Tunatoka tulipotoka majumbani kwetu tunakwenda katika ibada ya hija, kuna mahala maalumu ufika hapo na kubadilisha mavazi. Wote tunatakiwa tuvae vazi la sampuli moja na uvaaji wa sampuli moja, na tuishi katika hali moja. Kama kuto kunyoa tusinyoe sote, kutokata kucha sote, kuto kupaka itiri sote. Hakuna mtu atakayekhalifu hilo kwa yule haji. Kuna hikma gani katika hili? Kwa nini tuvae vazi moja? Lakini si hapo tu, tunatamka tamko moja sote la talbia. Hakuna ikhtilafu katika hilo. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Ni tamko ambalo tunalisema sote ikiwa tumevaa mavazi yenye kufanana. Haijalishi ni mtu wa kutoka taifa gani, haijalishi ni Mwafrika, ni Mwarabu au mzungu au Mchina. Kwa nini? Lazima kuna hikma yake. Na wanasheria wametupa maelezo. Mmoja amesema katika nadhmu yake, amesema kullu hukmin dairun ma illatihi wa hiya allati aujabat li shir'atihi, hukumu zote huzunguka pamoja na hikma yake au sababu ya kuweka hiyo hukumu, na ile sababu au hikma ndio sababu ya kuwajibisha ilo jambo kutakiwa, yani kuwajibisha jambo lifanyike au kufaradhishwa. Kwa hiyo hamna faradhi wala hamna sunna wala hamna wajib wala hamna haramu wala halali, isipokuwa ndani yake kuna hikma.
Na katika hija kuna hikima kubwa sana, nyingi sana, kwa sababu hija ni maisha mazima ya mwanadamu. Ndani ya hija kuna maisha mazima ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu ni Uislamu. Maisha ya mwanadamu ni kufuata mila ya Ibrahim alayhi salam. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, alhajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Hija ambayo imekubaliwa haina malipo isipokuwa pepo. Afwan. Hapa ni picha halisi kwamba hija ni maisha yote ya mwanadamu. Ina maana huyu binadamu atakapokwenda hija akafanza ibada ya hija kwa utaratibu wa kisheria hasa, akafata sheria itakavyo, ile alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, alaya, kwamba hija ni miezi maalum. Atakaye kwenda kufanya hija basi asifanye uchafu, asifanye ufasiki, asilete mizozo isiyokuwa na maana na mengine ambayo sehemu ya sheria ama kwenye vitabu vya sheria yameelezwa. Mtu akienda hija akatekeleza hija kwa mujibu wa sheria kama alivyotakiwa na sheria, basi hakuna jaza isipokuwa janna. Ina maana hija ni maisha mazima ya Muislamu. Ikitokea Muislamu kafa kabla ya kurudi kwao, ni janna moja kwa moja. Kwa sababu gani? Amechukua maisha mazima, maisha mazima. Na hiyo ni sawa sawa, shahada ni maisha mazima, swala ni maisha mazima, zaka ni maisha mazima, saumu ni maisha mazima, na hija pia ni maisha mazima. Na ndio maana hizi tano zimeitwa nguzo za Uislamu, kwa sababu ndani yake kuna maisha. Mtume anasema buni alislam ala khams, Uislamu umejengwa katika nguzo tano: shahada an la ilaha illa Allah, wa iqam as-sala, wa ita az-zakat, wa sawm Ramadan, wa hajj al-bait lilmustati' au liman istata'a ilayhi sabila. Kwa hiyo hii mihimili mitano ya Uislamu ni maisha mazima ya Muislamu. Muislamu atakapotekeleza shahada kwa uhalisia wake kapata maisha yote. Muislamu atakaposwali kwa ikhlasi kabisa kapata maisha yote. Akifunga kadhalika kapata maisha yote. Atakapotoa zaka au sadaka kapata maisha yote. Na utaona hata katika malalamiko ya wale ambao walikufa pasi na kutoa sadaka au kutoa zaka, kulalamika. Mmoja Allah atukumbusha hapa aliposema, waanfiqu mimma razaqnakum min qabl an yati ahadakumul maut qala rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fasaddaq wa akun minas salihin. Allah asema toeni katika ambavyo tumekupeni kabla ya kufikwa mmoja wenu na umauti, akija kufa asija akasema kwamba Rabbi, e Mola wangu, mbona kunichelewesha? Si umenichelewesha kidogo ili nipate kutoa sadaka. Cha kwanza apate kutoa sadaka, ni umuhimu huo, kwamba sadaka ni maisha. Ndio maana huyu bana hakutoa sadaka, ataalamika na kuomba tena arejeshwe duniani aje atoe sadaka. Kwa hiyo zaka ni maisha na hija pia ni maisha. Kwa kuwa dakika ni chache, kuna kauli ya mtu mmoja ambaye si Muislamu, hiyo nitainukuu, halafu tutaendelea na hayo mengine. Huyu bana Alisema katika maneno yake, kasema wailun lilmuslimin idha lam ya'rifu ma'na alhajj wa wailun lana. Bwana hakuwa Muislamu, akasema wa wailun lana idha arafa almuslimin, idha arafa almuslimuna ma'nahu. Wailun lilmuslimin idha lam ya'rifu ma'na alhajj wa wailun lana idha arafa almuslimuna ma'nahu. Ole wao Waislamu endapo watakuwa hawajatambua maana ya hija, wamepata hasara sana. Na ole wetu sisi endapo Waislamu watatambua maana ya hija. Ole wao Waislamu wale ambao hawatajua maana ya hija, na ole wetu sisi endapo Waislamu watatambua maana ya hija. Huyu mtu hakuwa Muislamu, lakini aliona zile hikma zake na falsafa za hija, akaona Waislamu hapa kuna kitu kikubwa sana ambacho waitakiwa wakifanye, ni kuonesha umoja wao na kuonyesha utiifu wao kwa Allah tabaraka wa taala, na kuonesha kwamba wao ni maadui wa shetani alayhi laana. Lakini yote haya sisi Waislamu kama Waislamu tumeshindwa kuyajua. Ndio huyo bwana anatuambia wailul lana au wailul lilmuslimin, ole wao Waislamu idha lam yaarifu maana alhajj. Tumekuwa watu ambao hatujui hata hikma za hija. Nawezekana tunajua, lakini kwa kuwa tu tumetezwa na ulimwengu, tunaacha kutumia hikma ambazo Allah tabaraka wa taala ametuwekea katika hija. Umoja wetu, mavazi ya sampuli moja, mnaishi kwa sheria moja wote. Ikifika muda kwenda kumpiga shetani na kwenda kumpiga wote shetani mawe. Lakini tukirudi Maka, tukirudi hija kwenye miji yetu, tunaishi tukiwa tofauti, tuna ikhtilafu kubwa na magomvi yasiyoisha, kufikia hadi katika baadhi ya mataifa watu kuuana. Na hapa kwetu sasa hivi ndo radi zimekuwa nyingi, masheikh sasa hivi hawafundishi, kazi ni kuradi. Mtu anakaa anasubiri kalima ikosewe na yeye aradi, na aliradiwa naye pia anasubiri yule ambaye kamradi akosee amradi. Elimu ya dini hatuna, hatuna umoja, tupo katika ikhtilafu. Maadui zetu wamechukua nafasi hiyo kutufanyia haya ambayo tunafanyiwa mpaka sasa, na hatuwezi kuyaondosha ila mpaka tutakapojua hikma ya hija na hikma za maamrisho mengine ya Allah tabaraka wa taala. Wa ala hadha alqadri aqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.